Watu wako huku katika mitandao wanamlaumu Bruce, wanasema Bruce ni njaa, Bruce hana msimamo, Bruce ana nini, Bruce ana nini. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Mnajua what does it mean to have a case against watu ambao wako katika viti, politicians, especially a case where a governor, minister of lands na vichuuzi kadhaa wamekuwa mentioned.
Yes, big fish in the government. He's just a blogger.
Do you know what it means? Look at Bruce. Look at the people he's fighting against. Do you think it is easy? Until you have a lot kusema mimi hata nikifa I need justice and dignity. But Bruce is not in that. He's not capable of that. Now we understand Bruce why he wants to withdraw the case. Because if that case stays in court, Bruce will end up dead somewhere.
That's 100% sure.
Abdulswamad want to be voted. Amado want to become an MP of Mvita. Kina Sindimba wafaa warudishwe kazini. Nyinyi wananchi ni watu mna akili. Acheni niwakumbushe. Bruce alipolawitiwa, mtu wa kwanza kufika hospitali alikuwa ni nani? Madam Zamzam. Because she knew she was guilty of whatever she has done to Bruce until akamletea Bruce hayo madhara.
Funguka yote dada, funguka.
Madam Zamzam ndo alikuwa akimtumia Bruce shilingi 5,000 5, akieleza Bruce vile anavyotukana na kina Abdulswamad, vile anavyomtukana mume wake. Na wewe ukishapatiwa shilingi 5,000 unajua uko na haki ya kwenda kumtukana mtu. Bruce angefika mahali amefika kama si Madam Zamzam na kampi ya Sarai, Secretary General wa UDA. Bruce alipolawitiwa, kina Sabrina kina nani wakajifanya wako hapa wanamng'ang'ania Bruce kotini, PR sijui nini. Sarai akasema atamlinda. There was money negotiated to be given to Bruce. Sarai akamwambia usichukue hiyo pesa, akamhandover kwa protection, the judiciary of this country. Do you trust the judiciary of this country? If we
Being honest, I don't.
cannot trust Madam Koome, can we trust the DCI? The judiciary wakaenda wakamweka katika nyumba bila chakula, bila kitu chochote. Bruce akaanza kuomba. Walikuwa wanategemea Bruce afanye nini? Mumemweka mtu katika safe house bila chakula, bila kitu chochote, bila njia ya kucommunicate na yote, na mnamwacha na njaa. Mlikuwa mnataka Bruce afanye nini? Mnasema alikiuka sheria. Tunajua how the government of Kenya works. Bruce was a normal mwananchi who depended on the constitution of this country, who depended on the judiciary of this country. The judiciary left Bruce down.
That's so sad. Oh my goodness.
Bruce hata kama alifanya makosa, alikiuka makubaliano yao, they had no right to take Bruce and waje wamdump pale Mombasa Law Courts. Walimdump hapo, exposing Bruce to their enemy. Bruce akakuwa kidnapped, akaenda akawekwa katika nyumba. Munajua Bruce amepitia mambo mangapi katika hiyo nyumba? Munajua Bruce ameamrishwa mambo mangapi katika hiyo nyumba? Bruce ameamrishwa mambo mengi mpaka leo kuja ku withdraw kesi. Kuna kitu nataka nikuambie. Kuna watu wanawake walikaa ndani ya majumba na simu zao, wakacoordinate vijana wa kwenda kumchukua Bruce mpaka Bruce kuja kufika kulawitiwa mahali yuko. Ni kina mama, ni wazazi. Kina Sindimba ambao walikuwa wao ni vichuuzi wa wanasiasa. Na Coast Region munajua vile vichuuzi walivyo. Vichuuzi Coast Region si kama kaunti zingine. Vichuuzi wa Mombasa wanacoordinatiwa, wanawekwa katika magrupu, wanapatiwa pesa kidogo kidogo na wako radhi wafikishie watu wao madhara. Mombasa asilimia kubwa yetu hatuelewi katiba inasema nini, hatujui maana ya kura nini. Sisi tukishapiga kura tunakuja kukaa katika magrupu ya WhatsApp tuanze kusifia watu tumewapigia kura. Wengine tunasema hatupigi kura, kura ni haramu. Na hao wenye kusema hivyo asilimia kubwa hawapigi kura, ambao wako Mvita, wako Old Town, wako wapi Majengo, hawapigi kura. Lakini sasa wamejua faida ya taxpayers money ya mwananchi. Saa hizi ndo wamekaa juu ya meza, wamejiunga na Unati, wamejiunga na Swahili Community, wamejiunga na nini, kwa sababu wameona pale county kuna pesa nyingi sana, na hizo pesa wanazitaka bila wao kupiga kura.
Na wanajua faida yake, ndio hao hao. Sasa kitu ambacho ninawaambia, Bruce ameenda ku withdraw kesi. Mwangalie Bruce hali alionayo, amesimama nayo katika kiziba. Look at the body language ya Bruce. A withdraw hiyo kesi kwa kupenda. Bruce hii wiki zote amepotea, wamemkidnap, wamemchukua, wameenda wamemweka mahali. Unafikiria Bruce amepitia mangapi? Vitisho vingapi Bruce amepitia? Where was LSK? LSK walikuwa wapi mpaka leo wanasema they cannot allow Bruce to withdraw the case? They did not stand up with Bruce. They did not. Kaeni chini mujiulize, wale wanawake ambao wamepatiwa kazi za inspectorate katika county walikuwa hawana kazi before, lakini baada ya kesi ya Bruce wakalipiwa bond ya shilingi 500,000 kila mtu. Why did the county go to an extent of paying bond of 500,000 to those who are mentioned there? Why did they go to an extent of giving them jobs in the county and they did not consider them before? Kuna yule blogger unamjua mwenye kunibwagia maji na ndoo. Myself, I have a recording here. Alipatiwa 200,000 na mamake governor because ya kupeleka ile narrative katika TikTok. Ilimsaidia sana gavana wetu kuonekana yeye si mbaya. Gavana akaenda mbele kuzuia asishikwe. Guys, do you think Bruce can stand up himself alone without the judiciary of this country and fight the county government of Mombasa alone? It cannot. Sarai munamjua vile alivyo, is a coward, incompetent person. Mwanamume ambaye hana huruma. Hata juzi mimi nilimshangaa sana akiongelea kuhusu Gaza. Sarai, he cannot even defend. Hawezi tetea hata ibilisi, wacha binadamu. Sarai is a man of interest. Sarai na governor wa Mombasa na kina Alpha na kina Minister of Mining wao ni kitu kimoja. Sarai alimchukua Bruce akamweka akamtumia to his interest. Na saa zile alivyoona Abdulswamad, hii ndio kitu Sarai atakayotumia against me, wakakuwa na deal na SAN. Akaamua wacha ni compromise the DCI. DCI, they are just mere dogs. Those are people they don't understand what does it mean to give someone justice. Our law enforcement wanakaa kama maumbwa. Wewe ukiweka nyama chini hivi, wanakuja wao wakinusanusa. Just look at the DCI headquarters. Go and look at those officers. Vitambi, pathetic, they are there. Are those the people who are going to represent you anywhere? Because they don't give me a look of you trust and you honor the DCI and say these are the people who are going to give me justice. Go to the headquarters of the DCI pale Mombasa. Just take a look at those guys. Greedy, corruption is written on their face. They don't understand anything. They have no morals. Their sense of humor is nowhere close to representing mwananchi. Them themselves, DCI, they don't believe in justice. How can they give justice to anyone? That is something you need to understand. And that is something I will keep repeating to Kenyans until it sinks in enough for you to understand. The minute you go, mwanze kumuita Bruce majina, Bruce has no choice. The activists of this country, they are sitting on the sideline. Kina Khalif Khalifa, kina nani, kina Muhuri, wako huku kwa Shakahola. Lakini hawawezi simama wakasema what was done by Bruce is hard. Because in Kenya, even activists, we choose what to defend that brings money. Kesi ya Bruce haitawaletea pesa. Sasa kwa nini Khalif Khalifa na kina Muhuri wamtetee? Eh? Na when they defend, hawa watu wote, the activists of Kenya, they eat with politicians. Na wanajua tukigusa Bruce tutamgusa Abdulswamad. Abdulswamad ni mtu wetu. Tukigusa hapa, hawa ni watu wetu. We can never go like this. It's not about representing Kenya. Kenya is very rotten to a point where the activists, who we call them activists, in Mombasa we have almost 150 activists. They're watching as the drama unfolds before them. So Bruce, me, what I can tell you, bro, do what you think it is right for you. But always remember, your dignity, it is priceless.
And even if your death will come for you looking for your dignity, it is much worth than withdrawing that case and walking without a dignity. Take heart, Bruce. I cannot blame you. I understand how the government works, and I understand what happened behind those doors.